Feisal Abdallah ndiye mbunge mteule wa eneo bunge la Msambweni baada ya kumpiku Omar Iddi Boga wa chama cha ODM kwenye uchaguzi uliofanyika hapo jana. Feisal aliyegombea nafasi hiyo kama mgombea huru alipata uungwaji mkono na mrengo wa Tangatanga wa naibu wa rais William Ruto. Hata hivyo, pindi tu baada ya Feisal kutangazwa mbunge mpya, nipe nikupe ya kisiasa imeonekana kuendelea kushuhudiwa. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka Msambweni, kaunti ya Kwale.
Kindumbwendumbwe cha uchaguzi mdogo huenda kimekamilika, ila matukio ya hapo jana ya purukushani yamepata kuzuka tena. Viongozi wanaomuunga mkono Feisal Bader na wandani wa naibu wa rais akiwemo gavana wa Kwale Salim Mvurya wametaka maafisa wa polisi kukoma kutumia vibaya mamlaka kwa kuwakandamiza upande fulani wakati wa chaguzi.
Tunaona tu wenye wote wameshikwa ni side moja yenye walikuwa na support Feisal. Kwa hivyo sisi tunauliza kama watu wa Msambweni, kama watu wa Kwale, tungependa haki itendeke. Kama watu wanachukuliwa hatua, wacha tu Kenya ikuwe sawa kwa watu wote.
Ningetaka pia kushukuru waziri wa usalama, Waziri Matiang'i, kwa sababu jana kulipokosekana command na kukawa kuna fujo kila mahali, nilizungumza naye mara nyingi sana, na mwishowe nafikiri kuna mambo ambayo alifanya at least kukarudi hali ya usalama. Kwa hivyo nataka kumshukuru yeye.
Haya yalijiri baada ya mbunge wa Belgut Nelson Koech na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnson Muthama kukamatwa hapo jana na kuachiliwa hii leo, wakisema hakuna kosa walilofanya. Wawili hawa wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000 kila mmoja katika kituo cha polisi cha Diani.
Tukisha kukamatwa, gavana mwenyewe atatufata. Hawa kina wajumbe wote, kina Jicho Pevu na wale na kina Hassan wote watatufata katika police station. Alafu tutaacha polling stations ikiwa peke yake, wale maharamia waweze kufanya uharamia wao. Lakini wakagundua gavana mwenyewe mtendakazi nambari 2 katika taifa letu, macho yake kumbe sio kwenye kazi peke yake, hata ukora anaona.
And it's not clear yet what the charges are against me personally. But what I want to say is that I want to congratulate the people of Msambweni for standing against intimidation from state.
Aidha, viongozi wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto wamejipiga kifua kuwa uchaguzi mdogo wa Msambweni ndio mwanzo wa mapambano ya mijeledi ya kisiasa, hasa katika mchakato wa BBI na siasa za mwaka 2022.
Huu wembe uliotumiwa kunyoa hapa Msambweni utanyolea kiti cha Machakos, utasafiri mpaka Matuga kule Western kwa kina Matugu, kwa Mheshimiwa Khalwale, viti viwili huko tunyoe.
Na yeye ndio mwenye BBI, na alikuja hapa Msambweni akasema hii Msambweni hii by election ni kwamba it's a test ya BBI. Boga akipita BBI imepita, Boga akianguka BBI imeanguka. Wakenya msijisumbue tena, tumewapa jibu lile Raila alikuwa anataka ya kwamba Boga ameanguka Msambweni, BBI finito.
Wakazi pia wameelezea kuridhishwa kwao na jinsi uchaguzi ulivyoendeshwa kando na purukushani zilizojitokeza hapo jana katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, kaunti ya Kwale.